Kwa hiyo haya ndio ilikuwa majibu yetu sisi na ufafanuzi wetu katika nukta hii. Tukaleta maswali mengi tukamuuliza, na miongoni mwa maswali tuliyomuuliza, kwa sababu mifano imetolewa hapa na Imamu Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala al-Makki, na mfano wa hilo ni swala la adhana siku ya Eid. Nalikariri tena, mimi nikauliza maswali mengi. Moja katika maswali hayo ambayo mimi nilitaka nijibiwe, hata kama siku utakapoamua kujibu, watukana tu, tukana tu, leta matusi tu, alafu jibu huku, lakini wajibu, sitaogopa mimi, nataka nijibu tu, hayo matusi nitakuachia mwenyewe. Ni swali linalosema, je, akijitokeza mtu akaamua kuadhini katika swala ya Eid na akatangaza kuanzia leo katika msikiti wetu au katika viwanja vyetu tunavyoswali Eid tutakuwa tunaadhini, tunaleta adhana kwa ajili ya swala ya Eid. Sisi tukatokea tukamkemea mtu huyo na tukamwambia kwamba hivyo wanavyofanya ni bid'a. Akasimama pengine kwa sababu pengine afahamu, ajua ataka dalili, depend dalili. Tukamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, wala masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha, na sababu ya kufanya ilikuwepo, na wala hakukuwa na kizuizi chochote kilichomzuia kufanya hivyo. Swali, je, hii ni dalili na hoja yenye kujitosheleza katika kuiangusha madai hayo? Sasa pengine shekhe anaweza, shekhe fulani, manake tumkusudii shekhe mmoja hapa, wote watu wa bid'a waungane, hawawezi kulijibu swali hili. Sasa wanaweza wakakaa kimya kama hawajalisikia, lakini najua wamelisikia. Wanaweza kukaa kimya wakapotezea tu, kama vile hakuja semwa kitu, ah, mwacheni huyo. Alafu anashauliza hao, ndio siku nyingine wakiibuka waibuka na mambo yao yale yale. Sasa wewe msikilizaji unaosikiliza maneno haya, libebe hili ni swali la msingi kabisa. Na sisi tunawakusudia hawa watu wa kawaida, hatuwakusudii hawa wenye mambo yao wenyewe. Sasa kama watajibu fabiha wa ni'ma, itakuwa ni kheri, lakini anna lahum dhalik. Na mimi hii ni challenge naitoa kwao, hawataweza kulijibu swali hili. Je, huyu mtu akija akisema kwamba tunaadhini, tunataka dalili, tukamwambia dalili yetu ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, sababu ya kufanya ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Je, hii ni hoja na dalili yenye kujitosheleza katika kulikataa jambo hili? Hili ndio swali. Au lazima tumletee aya au hadithi yenye kukataza jambo hilo? Hakuna. Je, itabaki kwamba yafaa kwa sababu hatuna aya wala hadithi? Je, itatosha kuwa kwamba ni kheri? Maana utakuwa niambie kwamba kutoka mwanzo mpaka mwisho adhana wapi shari? Kwenye Allahu Akbar, Allahu Akbar ndio shari? Au ashhadu an la ilaha illa Allah ndio shari? Au ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ndio shari? Au hayya ala salah, hayya ala al-falah ndio shari? Haiwezi kuwa shari hata siku moja. Adhana yote ni kheri, na nyinyi mna hoja ya kheri. Kwa nini hapa isifanye kazi? Nabiuni biilmin in kuntum sadiqin. Wallahi hawana hoja katika hili. Wakijibu swali hili watabomoa yote waliotengeneza. Sasa usisubiri wewe ujibiwe, wewe unaosikiliza usisubiri ujibiwe. Jiongeze wewe mwenyewe, yanayotolewa ni maneno ya sawa. Ondoa ushabiki. Usishabikie mambo ambayo huna namna ya kujinasua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu huyu akijitetea akasema ni kheri, tutamwambia hapana. Kheri ipi ambayo haikufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wala hakufanya masahaba?
Je, kwa kujitetea kwake kwamba hii ni kheri, naye atakuwa yuko sawa aachwe kwa sababu kasema ni kheri? Mimi nitaka kulisisitiza zaidi swali hili.